We jamani, watu wangu, nimekuja na this sad sad story about Dolphine Wambui Ngige. Guys, hii story imekuwa ikitrend but yani nimekuwa tunaiangalia hivi cause yani sikuelewa vizuri, as in yani hata siku understand vizuri venye ilikuwa ina explainiwa, but saa hizi at least nimejua venye kunaenda ama venye kulienda. Huu madamu anaitwa Dolphine Wambui Ngige na alitoka Kenya akaenda nchini Canada on date 14 February, na venye alienda pale alienda kufanya kazi, yani alienda kutafuta kazi or to look for green pastures Canada. So venye alitoka Kenya alikuwa na agent wake mwenye alimtafutia visa na makaratasi za kusafiri na akakuwa successful, na ndio sasa akafunga virago zake akatake flight moja kwa moja mpaka Canada. Venye alifika pale hakuwa na host, hakuwa na mtu mwenye alikuwa aende amhost. Alikuwa anaenda pale to seek for asylum, na pia alikuwa aende pale atafute shelter, yani mahali pa kukaa or mahali serikali inakuanga imetenga wale watu like wameenda kule hawana mahali ya kukaa, wanaweza enda wakae pale. So venye alifika Canada akaenda moja kwa moja mpaka shelters, sasa kutafuta mahali anaweza kaa. Zile ni nyumba zimetengenezwa vizuri, zimetengenezwa na serikali, zimetengenezwa yani watu wakuwa wanaenda pale, but the moment alienda pale akawa explainia vizuri kuwa yeye amekuja hapo na yani anataka kukaa hapo, so akamwambia sai hakuna nafasi, in that time hakukuwa na nafasi. Akaambiwa sasa labda watu wakitoka ndio wapate ile nafasi. So ilimbidi atoke nje aende akae hapo nje cause yani hakuwa na mahali angeenda. Ujue huyu Dolphine mara ya kwanza kutravel Canada, na pia kulikuwa na baridi sana. Alafu pia sasa hakuna mtu mwingine anajua isipokuwa tu ni ile hiyo shelter ama hizo ofisi za serikali zenye alikuwa ameambiwa na agent aende akae huko ndio aseek asylum. Hakuna mahali pengine ye mwenyewe alikuwa anajua. So vyenye aliambiwa hakuna mahali pa kukaa, alitoka nje na akaenda akakaa mahali na kulikuwa na baridi sana. Alikaa pale for good 6 hours, na venye alikuwa pale yani ile baridi ikamchapa sana. Nasikia it was below zero, yani kulikuwa ule wakati wa baridi kabisa, so alifreeze na venye alifreeze sana, imagine huyu ni mtu mwenye ametoka Kenya alafu ameenda mahali kuna that cold, yani mpaka ana freeze na amekaa usiku kwa baridi. So alikaa pale for good 6 hours na akiwa pale akacollapse, na venye alicollapse akachukuliwa akapelekwa hospitali, but venye alifikishwa hospitali daktari wakasema yani ashakufa. So guys, it's so sad, a very very sad story. She is just 46 years old. Na tena ujue huyu mama ni mama mwenye ako na watoto wanne, imagine. Mama mwenye ako na watoto wanne ameacha watoto wake. Imagine, hebu hadi muangalie kwa hizi picha, hata hizi picha tu ukimwangalia tu hivi anaonekana ni mtu mwenye yani, oh my God, sijui niseme nini. Sijui niseme nini, but to ladies just know, yani hakuwa na bwana, ni mtu mwenye maybe amekuwa pale akiraise watoto wake peke yake, and the moment amepata hiyo chance, ndio hiyo chance ya kutravel atoke Kenya aende Canada, ndio hiyo mambo inamhappenia. So guys, it's so sad. Siwezi taka niseme ati ni wachawi wa kwao, ni wachawi wa kwao, because let me tell you guys, unaona baridi, hakuna kitu baya kama baridi. Baridi inafanyanga mpaka ulie. Baridi. Alafu acha nikuambia hakuna kitu mbaya like yani umetoka huku Kenya, yani hata we una ile knowledge sometimes. Okay, acha niwaambie, unajua ukiwa huku mtu akwambie beba nguo za baridi, beba nguo za baridi, sisi hatunanga ile like Ile akili ya kufikiria nguo za baridi ni aina gani. Kulingana na sisi tumekaa Kenya, most of time kama mahali niko siwezi hata vaa sweta. Unapata nakaa miezi kama 3 ama 4 sijawahi vaa sweta. Navaanga tu sleeveless, unaona. So niambie mtu kama mimi nibebe nguo za baridi. Unajua ukiniambia nibebe nguo za baridi, nitabeba tu sweta tu za kawaida, unaona. Na kule unaangalia ni watu wanavaa zile nguo zimetengenezwa nguo za baridi. Niambie sasa huu mama kama maybe alikuwa na tusweta tu peke ya hiyo hizo masweta tu peke yazo, peke ya hizo tu masweta, unaona. Alafu aende akae pale kwa baridi, unaona. Hiyo ilikuwa sababu ya yeye aingize baridi kabisa. So guys, it's a very very sad story. Na acheni niwaambie kitu moja, let me tell you guys. Yani ukiona mtu anatoka Kenya ati anaenda kutafuta kazi nchi zingine, Yani mtu hakuna kitu like anakuanga, yani let me tell you, acheni let me put it in short. Kenya, to stay in Kenya na uweze kufanya kazi huku na upate pesa, that is the best thing ever. 'Cause acheni niwaambie, in our country we are so blessed. Huwa tuko so so blessed. Unaona huku kwetu hatunanga zile serious season za nini za like hiyo time ya baridi, hatunanga zile very very serious, hapana. Like unapatanga hata mahali kunanyesha, unapatanga kumenyesha, sometimes kuna jua, sometimes yani kuko hivyo, unaona. Hatuna ile snow, like snow inakaa miezi 3, miezi 4 kuna snow. Na tena ukiangalia on the other way, hakuna ile time ya hata kama kuna jua, ni jua yenye at least mtu anaweza manage. Ujue mahali kwingine hiyo wakati wa jua kuna place watu hata hawafanyangi kazi. Like the way nilikuwa Iraq, unapatanga ile nchi especially mchana au watu hawafanyangi kazi, wanafanyanga kazi usiku. At least ile time jua yani ime go down. So ukiona mtu anatoka Kenya ati anaenda kutafuta kazi hizo nchi, just yani usikuwe na wivu kwake. Jua huyo ni mtu mwenye ameenda kung'ang'ana, muombee Mungu. Muombee Mungu. 'Cause like najua huyu mama kuna watu maybe walikuwa wanasikia maybe ana travel, unapata kuna watu maybe wenye wako pale wanasikia wivu, no. But hawakuwa wanajua the struggle ama kitu yenye imemgoja mbele yake. Unaona sasa huyu hakuna mtu alimuua, hakuna kitu kubwa alifanyiwa, yani ni ile tu baridi, anakaa kwa baridi mpaka yani ana freeze kabisa. So guys, alafu tena ni nchi ya wenyewe. This story is so sad. Niambie umekaa nje, yani baridi inakuchapa inakuchapa inakuchapa, yani mpaka una collapse. Uniambie hiyo baridi ilikuwa imempeleka aje? Hiyo baridi ilikuwa imemwingia mpaka wapi? It's so sad, it's so sad guys. Haya, mi naombea watoto wake, 'cause imagine watoto wake walikuwa na furaha aje ati mama ameenda. Saa hizi mama yao ndio huyo hayuko. So it's very very sad. Kuna familia saa hizi watu wanajaribu kufikiria sasa mama yao mwili yake itafanyiwa aje ndio irudi nyumbani. So it's very very sad guys. Yeah. Na maybe kama kuna mtu mwenye anaweza taka kuwa support ndio at least hiyo mwili irudi nyumbani, mnaweza enda kwa Jeremy Damaris, mtapata hiyo story ya huyo mama huko, na at least maybe unaweza chip in usaidie family, usaidie kurudisha mwili yake nyumbani, at least nayo familia ipate amani. So guys, kuwe na wakati mwema. Much love and see you in the next video. Bye bye.